Safi mambo.
Poa kwema?
Fresh.
Naona upo na kazi ya ufundi ni kakaangu.
Dada.
Pole na kazi.
Asante.
Karibu na promotion natembeza leo. Leo tumekufikia mtaani kwako kakaangu. Tupo na dawa zetu za asili.
Ndio.
Dawa inatibu pumu, kifua kikuu, kifua kikavu. Karibu kakaangu, pia na magonjwa ya kiume, nguvu za kiume, yani inatibu yote.
Ndio.
Karibu kakaangu, nikupatie ngapi labda kakaangu? 5, 10 hivi, maana ninazo za kutosha kwa begi langu. Karibu ujionee kwanza.
Ah, asante.
Karibu kakaangu.
Ah, hata usihangaike kuzitoa toa zote.
Karibu.
Haya, asante dada yangu. Asante sana eh.
Karibu kakaangu.
Asante. Da kweli.
5,000 tu kakaangu, unapona magonjwa yote.
Sawa sawa.
Karibu jipatie.
Umesema shilingi ngapi?
5,000. Maana ukienda dukani kwa kakaangu unapigwa bei nyingi.
5,000. Ndio.
Leo tumewatembelea mtaani kwenu hapa.
Sawa.
Karibu sana.
Sawa sasa, umesikia? Mimi bwana, hata nisikudanganye bwana. Mimi sina hata mahitaji nazo hizi.
Kwani ni karibu kakaangu, si unajua tena.
Ehe. Ah, kweli lakini za shida kubwa.
Tuchangishane.
Shida kubwa mimi nataka namba yako.
Namba yangu ya simu kwa ajili ya dawa ukihitaji unipigie nikuletee, au namba kwa ajili gani kakaangu?
Hamna, yani si unajua na nishakuelewa tena. Si unajua maisha ya mjini hapa. Nimepiga pasi ya mbali, yani mimi nataka namba yako ya simu nini tuwe tunayajenga kiutu uzima.
Unajua sawa, haina ubaya, ila mi najua unaomba namba yangu kwa nia fulani, si ndio?
Eh. Eh.
Wewe unataka kunitongoza, si ndio?
Eh, eh.
Unajua vijana wa siku hizi nyie, yani vijana wa siku hizi kutongoza hamjui, yani bado. Mnapenda kurahisisha mambo, yani mnapenda sana ni kitu kuchukulia simple yani. Haina shida, nipatie namba yako mimi nitakucheki.
Namba yangu mimi?
Namba yako nitajie, mimi nitakucheki.
Andika hapo 0620 46.
Hii hapa kakaangu, si umeona?
Eh, sawa.
Basi haina shida, mimi nitakucheki.
Eh. Sawa.
Haina shida kakaangu.
Haya. Sawa.
Haya.
Haya. Hii imetoka.
Basi sawa, haina shida.
Haya.
Nikuache basi na wewe, kazi njema.
Pole na wewe.
Haya, poa.
Usisahau basi kunicheki.
Haina shida, usijali.
Haya, poa.
Haya.
Da. Eh. Ah, babu umeamka? Ah, toto hawa bwana anapita pita.
Kakaangu, habari yako?
Sawa.
Za utokapo huko.
Namshukuru Mungu.
Karibu na bidhaa yetu ya promotion, dawa za asili. Karibu jipatie uone, pia kwa punguzo la bei ya chini. Leo na bidhaa hii hapa inatibu magonjwa yote ya kisukari, pumu, kifua kikuu, kifua kikavu, pia inalainisha pia na koo. Na pia na magonjwa ya kiume yale, Si unaelewa kakaangu?
Naelewa.
Ndio, kwa hiyo karibu jipatie. Kakaangu, hapo ukienda dukani ni bei kubwa sana. Ila leo nipo mtaani hapa kwa punguzo la bei ya chini. Karibu uone uangalie pia. Leo tunapunguza bei ya shilingi 5,000 tu kakaangu.
Dukani bei gani?
Hiyo dukani unauzwa 15,000 kakaangu.
Ah?
15,000, karibu jipatie. Pia zipo nyingine, sijui utakuwa unahitaji ngapi kakaangu, niambie nikutolee ngapi.
Sema hizi dawa.
Zipo.
Sema hizi dawa mpya hizi inazotoka zinatupa mashaka hizi.
Mashaka gani kakaangu?
Ah, haina upinde hii.
Haina upinde wote. Unazungumza upinde gani? Upinde wa mvua, upinde gani?
Oh, elewi. Unajua kama una trend na mitandao sana, unakuwa unaelewa sana. Na vichongeo sasa hivi vingi. Watu wanaenda kwenye michongeo vile. Sasa tuachane nayo. Kwa hiyo dawa hii umesema ndio pumu, sio nini, mambo gani uliosema?
Magonjwa yote, kisukari, pumu, mafindofindo, kifua kikuu, kifua kilaini. Kwa hiyo hiyo leo nitakuuzia kwa shilingi 5,000 tu moja. Kwa sababu ukienda dukani unapigwa bei kubwa sana 15,000. Kwa hiyo karibu jipatie kakaangu.
Sasa sikia sasa. Tuachane na mimi, shika hizi dawa zako. Kwanza mimi hapa nilipokutana na wewe, kwanza hapa nilipokuangalia kutoka juu mpaka chini, mimi hapa ushanichanganya kabisa.
Sijakuelewa, yani nakuchanganya vipi yani kakaangu?
Nani umenichanganya wewe, mtu mzima bwana. Umeona?
Yaani nimekuelewa.
Yaani mtu mzima vipi? Mtu mzima na nywele ya shoka au unachambia bahari au kitu gani? Maana sijakuelewa bado.
Leo una maneno kweli yani. Sema siwezi kukushangaa kwa sababu ndo kazi yako inavyotakiwa hivyo hivyo. Yaani nimekuelewa na shida namba yako ya simu.
Hapo nimekupata, nimekuelewa. Unajua vijana wa sasa hivi kutongoza bado hamjui. Yes, hamjui kutongoza, mna mambo mengi. Mna kona kona nyingi. Jinsi ya kumtongoza mwanamke kuna principle zake. Sheria hizo zipo za kumweka vizuri mwanamke ili akuelewe. Ila nyie mna kona kona nyingi, ujanja ujanja, mna njia zile za panya.
Hamna. Hamna.
Shida si namba tu. Basi haina shida kakaangu.
Haya ndo maneno. Haya ndo maneno.
Haina shida.
0
Taja namba yako, mimi nachukua namba yako.
07 6 nyingine.
Basi fresh.
Sawa sawa.
Haina shida, mimi nitakutafuta.
Yaani sikia nikwambie. Yaani mimi ukishanicheki nataka nikuhakikishie hizo kazi zako hizo za midaa midaa. Kwa mtoto huwezi kutoka vumbi kama hivyo, goko namna hiyo. Yaani nataka nikuhakikishie hiyo kazi naachana nayo kabisa. Yaani hapa ndo umefika. Umeona begi huko? Nikutajia na shilingi ngapi hiyo siri yangu, maana hapa mtaa huu kabaji wengi. Sawa, fanya hivyo basi hapo.
Ah, basi sawa, nimekuelewa.
Poa poa poa. Poa.
Ah, habari yako kijana?
Safi, mambo dada.
Poa, kwema?
Kwema, karibu.
Ah, asante, naona mna bidhaa zenu hapa nzuri, picha nini kali.
Tuna picha kalikali kabisa hapa, karibu sana.
Ah, asante, ila mimi ni kwa na promotion yangu. Dawa za asili. Dawa za asili natibu pumu, kisukari, magonjwa yote. Pia na nguvu za kiume kama mwanaume jogoo hapandi mtungi, si unajua tena Kila kitu inatibu kakaangu kwa punguzo la bei ya chini kabisa.
Kila kitu inatibu.
Kakaangu unajua nini?
Sawa.
Ukienda dukani hapa unapigwa 15,000. Ila sisi leo tumesambaa mtaani kwenu, nimekutana na wewe. Kwa hiyo yani bei yake ni shilingi 5,000 tu kakaangu. Karibu nikutolee ngapi? Maana zipo nyingi kakaangu.
Usihangaike. Sawa dada yangu. Naona umeongea sana. Lakini
Si unajua ndo kazi zetu hizo za promotion lazima.
Lakini sasa unapokuja hapa, unajua wengi wenzako wakijaga hapa wanakuwa wanapita tu kama wewe hivi, lakini mimi ningependa wewe ujitambulishe kwanza.
Ah, shida jina. Ah, mimi naitwa Winnie Mipango.
Winnie Mipango.
Ya, Winnie Mipango.
Mama Mipango. Da, ndio nimekuelewa.
Au labda ushawahi kuisikia sehemu hivi.
Hapana, ndio kwanza nasikia kwako wewe.
Mimi naitwa hivyo Winnie Mipango. Karibu bwana, karibu.
Na jina lako ni nzuri sana, nimelipenda. Dana.
Mipango yangu ndo kama hivyo, si unaona hapo promotion hapo inatibu magonjwa yote kakaangu.
Naona mipango yako. Mimi nimependa jina lako kwanza. Simuona hizi picha hizi, Winnie Mipango. Simuona eh?
Nimeziona.
Simuona ziko nyingi. Lakini huwezi amini, tangu asubuhi sijauza hata picha hiyo.
Hata moja.
Kwa sina hata hela. Ila kikubwa.
Kwa hapo unaniambiaje kakaangu? Wewe utakuwa na shilingi ngapi? Kwenye hiyo 5,000 unanipa shilingi ngapi? Kwenye 5,000 kakaangu.
Da, kikweli sina hata hela. Sina hata thumni. Kwa hiyo wakati mwingine lakini nitakuungisha, usijali.
Hamna shida.
Kwa hiyo wakati mwingine da.
Sijali.
Ila kabla hujaondoka nikuombe kitu kimoja, Mama Mipango.
Kitu gani?
Namba yako ya simu.
Shida namba. Namba kwa ajili ukinicheki ili upate bidhaa kwa wakati au kwa ajili gani?
Hapana. Nje ya dawa kuna mambo mengi ya kuzungumza mimi na wewe, kikubwa bwana, kitu zima. Kwa nikipata namba yako itakuwa vizuri kwa sababu nimekuelewa.
Okay, nimekuelewa. Basi haina shida. Unajua nyie vijana mnazunguka sana.
Mna njia zile za chocho. Hamtaki kumweka mtu wazi. Inabidi ufunguke. Kwa shida namba tu, si ndio?
Namba.
Basi haina shida. Wewe nipatie namba yako afu mimi nitakupigia.
Eti eh?
Kwa hiyo nipatie namba yako afu mimi nitakucheki.
Haya, sawa. Andika. Na imani utanicheki lakini.
Ya, basi haina shida. Mimi nitakucheki.
Nashukuru sana.
Sasa kwa hiyo na mimi nikihitaji picha kama hivyo napata fresh.
Picha hapo unapata kali kabisa, yani nakutoa kama ulivyo.
We.
Sisi ni mahodari wa kutoa picha bora. Unapata picha kali kabisa kama ulivyo, wewe nipe oda yako, mimi nakutengenezea picha safi kabisa. Tena wewe, wewe nakutolea hata bure.
Basi haina shida kakaangu. Basi mimi nikuache uendelee na kazi.
Sawa.
Basi poa, haina shida.
Sasa wakati mwingine.
Poa.
Poa. Ila umeumbika.
Karibuni wanafunzi kwenye kipindi cha mafunzo ya utongozaji. Karibuni. Tuko pamoja?